Kwingineko, walimu kutoka Nandi wameahidi kuunga mkono utekelezwaji wa mtaala mpya wa elimu hata baada ya chama cha walimu KNUT kutishia kuwa walimu wake watasusia maandalizi ya mtaala huo.
Provoke their thinking so that at the end they'll practice thinking and problem solving skills.
Walimu kutoka shule za misingi tofauti Nandi wamekaidi agizo la KNUT kususia mafunzo ya utekelezaji wa mtaala mpya. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, walimu wanaotarajiwa kufunza mtaala huo bado hawajaelewa kitu kuhusu mtaala mpya.
We are employed by Teacher Service Commission, and we are guided by law, and of course there's a framework that actually guides each and every activity. So just taking through the social media and telling teachers to boycott without a legal framework that is backing the teachers, I think may not be good.
Akizungumza baada ya kuhudhuria warsha ya maandalizi kwa minajili ya mafunzo hayo mjini Kapsabet, walimu hao wameshikilia kuwa watakumbatia mfumo huo mpya shuleni na kuhakikisha kuwa wanafunzi wamepokea masomo yanayolenga kufaa ndani na nje ya darasa kwa kuongeza ubunifu.
Tumefurahia sana kwa sababu yale yote ambayo tunaendelea kufunzwa ama tumeyapata siku ya leo ni mambo mazuri sana ambayo yatakuja kujenga wanafunzi wetu, yatakuza ukuaji vema wa watoto na hata kitaaluma, kwa sababu yale yote ambayo tumekuwa tukisikia kulingana na utaratibu ambao tumeona katika mafunzo ya watoto ni vizuri sana. Inapaswa sisi tuone kwamba tumeitikia, tuone kwamba tumeshikilia na tuendeleze ili tuweze kusaidia katika hali ya kuendeleza elimu katika taifa letu.
Hapo awali, waziri wa elimu Profesa George Magoha alionya wanaopinga utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu, huku akisema kwamba walikuwa wakipoteza muda wao.
Full stop.
Hatua hiyo jasiri ya walimu hapa Nandi inaonekana kupiga jeki mtaala mpya wa elimu. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet.